أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la at-tajwid, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na maudhui ya al-idgham, na hii ni baada ya kumaliza maudhui ya al-idhhar. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kawaida, nitakuwa nasoma kitabu chetu ambacho tunachokifuata cha Hidayatul Mustafid fi Ahkam Tajwid. Nasoma ibara na kusherehesha ili uweze kufahamu vizuri. Cha muhimu, fuatilia kwa makini, fahamu vizuri, kisha uweze kufahamu na uweze kusomesha wengine. Kwa hiyo nitaanza kusoma swali la mwanzo kama ifuatavyo. Ma haddu al-idghami lughatan wa istilahan? Ma haddu al-idgham, nini maana ya idgham au ni kipi kiwango cha idgham? Nini makusudio ya idgham lughatan, kilugha, wasilahan, na kisheria, kwa mujibu wa ufahamu wa watu wa tajwidi, nini wanaposema idgham wanakusudia nini? Aljawab, amma lughatan, amma idgham kilugha, maana yake fahuwa idkhalu shay'in, ni kuingiza kitu. Idkhalu shay'in, kuingiza kitu. Na katika baadhi ya vitabu wanasema idkhalu shay'in fi shay'in, kuingiza kitu ndani ya kitu. Hii ndio idgham. Kwa mfano, nikichukua mkono wangu nikuingiza katika kanzu, nimeingiza mkono hapa, adghamtu yadi fi qummati alqamis, nimeingiza mkono namna hii. Kwa hiyo al-idgham bi maana ni kuingiza kitu ndani ya kitu, kukiingiza kitu ndani ya kitu. Hii ndio maana ya idgham kilugha. Wa amma istilahan, ama kisheria, fa huwa iltiqa'u harf sakin, nayo ni kukutana herufi yenye kuwa na sakini, bimutaharrikin, ikakutana na herufi iliyokuwa na haraka, herufi iliyokuwa na fatha au kasra au dhamma. Herufi ya mwanzo ni sakin ambayo inakutana na herufi yenye kuwa na haraka. Bihaithu yasirani, katika hali ambayo zinakuwa hizo herufi mbili, harfan mushaddada, ni herufi moja yenye kuwa na shadda. Yartafi'u lisani, unainuka ulimi, indahu, pindi unapoitamka hiyo herufi, hizo herufi mbili, irtifa'atan wahida, mnyanyuko mmoja, kama vile unatamka herufi moja wakati, yani unapotamka kama vile unatamka herufi moja na wakati unatamka herufi mbili tofauti. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu herufi ya mwanzo imeingia katika herufi nyingine, kwa hiyo unapotamka unazitamka zote kwa pamoja kwa mpigo. Ulimi unanyanyuka mara moja kwa mpigo kwa herufi zote mbili. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni kukutana nuni sakin au tanwini inapokutana na herufi za idgham. Inapokutana na herufi za idgham, bimaana hii nuni sakin au tanwini inaingizwa katika ile herufi ya mbele yake, inaingizwa katika ile herufi ya mbele yake, na zinafanya ile herufi ya mbele inakuwa ni herufi ya shadda, inatamkwa kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio idgham. Bimaana ni pindi inapokutana na nuni sakina au tanwini inapokutana na herufi za idgham, basi hii nuni sakina au tanwini inaingizwa katika herufi hii ya mbele yake ya idgham. Kisha hii herufi ya idgham inakuwa na shadda kwa sababu hii herufi ndio imetengeneza ile shadda. Kwa unapotamka hii herufi unakuwa umetamka nuni sakina na tanwini pamoja na hii herufi kwa mpigo. Swali la pili, kam hurufu al-idgham wa ma hiya? Ni ngapi herufi za idgham na ni zipi? Yani herufi za idgham ziko ngapi na ni zipi? Ni zipi hizo herufi zenyewe? Jawabu, hurufuhu sittatun, herufi za idgham zipo sita. Bimaana zipo herufi sita tu ambazo zikikutana na nuni sakina au tanwini ndipo inapatikana hukumu ya idgham. Wa hiya majmu'atun, nazo zimekusanywa fi qawlika, katika kauli yako, yarmaluna au yarmuluna. Yarmaluna, hii neno yarmaluna, hizi herufi zote zilizotengeneza ile neno ndizo herufi za idgham, ambapo tuna yaun, raun, mimun, lamun, wawun na nunun. Hizi ndio herufi sita za idgham. Hii ina maana kwamba nuni sakina au tanwini ikikutana na ya au ra au mim au lam au waw au nun, hapa inatakikana ipatikane hiyo hukumu ya idgham. Tayib, Kwa hiyo herufi za idgham ni sita, nazo ni hizo zilizokusanywa katika neno yarmaluna au yarmuluna, nayo hili neno maana yake yusri'una, maana yake wanafanya haraka. Tayeb, swali lingine kaja, ila kam qismin tanqasim hadhihi alhuruf? Ila kam qismin, katika vigawanyo vingapi tanqasim hadhihi alhurufi, zinagawanyika hizi herufi? Yani hapa tunaweza kusema je, hii idgham imegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Bi maana ikigawanyika idgham katika sehemu kuu ngapi, ndipo na herufi nazo zinagawanyika katika sehemu kuu hizo. Kwa hiyo hapo swali limeulizwa hizi herufi za idgham zimegawanyika katika vigawanyo vingapi? Aljawab, ila qismaini, vimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Yani hizi herufi za idgham katika kuitumikia hii hukumu ya idgham zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya mwanzo bighunnatin, idgham bighunna, idgham ambayo inakuwa na ghunna ndani yake, na ghunna tulielezea katika darasa zilizopita kwamba ni raninu saut yakhruju min alkhayshum, ni mvumo wa sauti ambao unatoka katika pua. Hii ndio ghunna. Huu mvumo unaitwa ghunna. Tayib, kwa ipo idgham bighunna ambayo hii mvumo unakuwepo na bakia, zina herufi zake, na wayusamma, na inaitwa hii idgham naqiswan, inaitwa idgham naqisa. Tayib, idgham ambayo haijakamilika. Kwa sababu gani haijakamilika? Kwa sababu nuni sakina au tanwini ina sifa ya idgham ghunna. In, in, asikia huu mvumo. Sasa unapoingiza katika herufi, manake nuni hii inapoingia inaingia herufi ya nuni, lakini huu mvumo wake sifa yake hii inabakia. Ndio maana nasema ni idgham naqis, kwa sababu haijaingia nuni kamili yote, haijaingia tanwini yote, haijaingia, imebakia nusu, yani nusu nusu. Kwa hiyo maana inaitwa idgham naqis. Wa bighairi ghunna, na idgham ya pili ni idgham bighairi ghunna, idgham ambayo haina ghunna ndani yake. Wa yusamma kamila, na inaitwa ni idgham kamil. Kwa sababu gani? Kwa sababu nuni sakina au tanwini inaingia nzima nzima katika hiyo herufi ya idgham bila kubakia athari yake, maana ghunna inakuwa hakuna. Ndio maana inaitwa bila ghunna au bighairi ghunna au kamilan, kwa sababu nuni kamili imeingia yenyewe nuni na sifa yake yote haijabakia nje. Tayari. Kwa hiyo hii inaitwa idgham kamila pindi inapokuwa ghunna hakuna. Ikiwepo ghunna inadhihirika, basi hii ni idgham naqisa au idgham bighunna. Falyau walwawu walmim wanun bighunnatin, basi ya herufi ya na waw na mim na nuni zinahesabika kwamba ni idgham bighunna, ni herufi za idgham bighunna, bimaana nuni sakina au tanwini inapoingia katika moja ya herufi hizi, athari ya nuni sakina ambayo ni ghunna inabakia, inadhihirika, sifa yake inakuwa iko wazi, haifichikani. Tayari, kama utaona katika mifano inshallah. Wallam warra, ama lam na ra bila ghunna, hii ndio inakuwa idgham bila ghunna, bimaana nuni sakina au tanwini inaingia yote nzima nzima katika ra au katika lam, hata ghunna haisikikani. Ndio maana inaitwa idgham bila ghunna au idgham kamila, maanake nuni sakina au tanwini imeingia kamili yote katika ra au lam. Kwa hiyo tutaangalia katika mifano namna gani inavyokuwa hali, na wewe kuwa makini na rakiz ili uweze kufahamu na kutofautisha baina idgham bi ghunna na idgham bi ghairi ghunna, idgham naqis wa idgham kamil. Kwa hiyo tuishie hapo kwa leo. Katika darasa inayokuja inshallah tutaangalia hiyo mifano ambayo tubainishia idgham bi ghunna na idgham bi ghairi ghunna namna gani inavyokuwa. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.